But mambo inakuwa nzuri sana. Maybe tukianza tu kwa introduction, tuambie majina yako, wewe unapiga shughuli gani? Unaweza pia tuambie profession yako na pia utuambie part time unafanya kazi gani? Maybe ukianza na majina.
Kwa majina naitwa Hamisi, jina la nyumbani Hamisi Rashidi, alafu jina ya kazi ni Hamrash KE.
Mm.
Sasa mimi nafanya mziki aina yoyote, haswa bongo sana sana. Pia ukikuja Kiluhya naye najaribu kidogo kidogo tu ingawaje siko mbaya vile. Alafu kazi yangu ya mtaa ni ile tu mjengo mjengo, tunapiga kamjengo na napata ka daily bread. Yeah.
Yeah. Maybe kwa wale mashabiki ambao wanatamani kujua huyu Hamrashi ameoa ama bado ni single boy, bado ana mingle mingle. Mbona swali linakuchekesha ndugu yangu?
Sasa
Ni swali la kawaida tu.
sasa hapo kwa kuoa, wacha tuone mwaka kesho nitatoa jibu.
Kumaanisha kuna majamaa wamewekwa, kuna mashemeji ambao wamewekwa kwenye foleni na inakuwa kwamba hayupo yule ambao umeverify ukasema huyu basi ndo wangu, lakini haina shida, basi umeshasema next year, then tutaenda direct kwa mada ya siku ya leo, sababu tulikuwa tunaongelea mambo ya muziki wako na pia tujue tulikuwa tumepangilia kitu na una taarifa ama taarifa unayo lakini haujajipanga.
Eh.
Maybe tukiongelea kwanza kwa muziki, sababu kuna mashabiki ambao wanauliza kwani mliacha muziki sababu mlivyotoa tu ile ngoma Will You Marry Me then ikaishia hapo, hatujaona video na mkamute tu hivyo. Maybe tuambie pale kulienda aje.
Sasa mi nilikuwa kwenye mpangilio ya video, nilikuwa nisha arrange kila kitu, nilikuwa tayari sana, lakini kwa sababu ya mzozo ya mimi na Titi Boy kwa ajili ya ule mziki, ilibidi ni pause kidogo. Sasa singeshoot hiyo video na ile hali yule kaka bado hajakubaliana na mimi kwamba wimbo ni wangu ama wake. So imebidi tumalizane kwanza tarehe 15 ndio niamue nitashoot ile video au sitashuti au yeye atashuti au hapana. So hiyo ndio siku tunaongojea na naona siku imefika. So pia mziki, singetoa mziki mwingine wangu kama kawaida, kwa sababu nikitoa na bado hii imenibana, naona sitaenda vizuri vile, ila kuna wimbo ambaye natarajia kutoa wimbo ya kisiasa maybe hapo Jumapili. Ni collabo na msanii mmoja mkubwa sana hii Bungoma, na siwezi taja kwa sasa, ila mtauona tu kwenye mtandao utakapotoka hivi karibuni. Yeah.
Wimbo maybe ni unaongelea siasa, general election ama ina specify ni mbunge, MCA ama gavana?
So hiyo wimbo ina specialize kwa MCA na huyo MCA na nitaenda na nitafuata na ile party ile ako kwa ile party, so na wale wakubwa wako ndani, so nifuate pale ili pia unajua pia content ya siasa ni pana, na ukirely kwa moja peke kwa mtu mmoja hiyo wimbo itakosa maana kidogo.
Mm. Wako ndani. Ehe. Yes.
Sasa kuna mtu anataka aone kama kwa mfano kama ni mtu ako kwa walinda mwananchi, umetaja wale wa majamaa wako pale ndani, so kuna wale mashabiki watafurahia, watasema ah, huyu jamaa eh. Sasa kuna watu wale tunaona kuna wale watu wa one term na kuna watu wa two term. Sasa unaona ukikuja kama wa one term wanataka wasikie umetaja kama ni one term umetaja na umeenda na ile kitengo ambayo inafaa, ile protocol umefuata vizuri hadi ukuje kwa MCA. Unaona? So ukitaja ule MCA, huyo MCA ambaye amekupea kazi ndio sasa ni mtu atakuwa the head mwenye utakuwa kumtaja zaidi.
Unamsifu sana.
Sasa zaidi. Kando na hapo nikipata mwana MCA mwingine huyo nitaimba yake kivyake kando, maybe akiwa kwenye ile wakiwa pale pamoja nitaweka tu yake kando, siwezi nikachanganya.
Rally. Kwa hiyo wewe kama mwanamuziki, hii sanaa unaifanya kama ya kwa wanasiasa, unaifanya sababu utampigia yeye kura ama unaifanya sababu anakupa pesa?
Hapana, sasa sifanyi kwa sababu nitampigia kura, mimi nafanya kikazi. Kitu cha kwanza, unajua hii usanii ni kazi, nisipofanya kama kazi unapata pia hii muziki itanisaidia.
Unaona?
Mm.
Alafu wasanii ambao hatujakuwa sana pia nina prefer niimbie wanasiasa wengi ili nipate kuexpand, nipate mashabiki wengi zaidi.
Wengi, yes. Fan base ni increase.
Eh,
Okay. So tutarajia kwamba umesema ni Jumapili, tutarajia hiyo ngoma inatoka hii Jumapili ama umesemaje?
Haitatoka Jumapili, lakini ni siku naingia studio Jumapili na yule msanii.
Oh.
So nilikuwa hata nilifaa nikuwe huko studio leo, lakini sasa kwa sababu ya safari safari kidogo imebidi nisubiri hadi Jumapili ndio twende tutoe lile bonge la muziki.
Bonge la mziki, umesema ni bonge la mziki, kumaanisha itatetemesha sana, na umekataa kutuambia ni chama gani, lakini ni sawa, tutajua tu siku yenye ngoma itatoka. Maybe kukurekebisha tu pale, kulikuwa na marekebisho kwa shughuli ile ya tarehe 14 yenye tulikuwa tumepanga, kuna marekebisho kidogo maybe hatukukuwa tumekuarifu, lakini ni vizuri pia uko hapa upate kujua ni nini kilipangwa. Tulienda tukaongea na management ya Bella Vista na wakaturuhusu ya kwamba tunaweza fanya huo mchezo pale, ila ikawa kwamba kuna programs zao ambazo ziko kwenye hiyo tarehe. Sasa tukasema hapana, now that our people wame prepare, wacha tusongeze in this month but tarehe 29. Bro, unaona aje?
Tena 29.
29.
Mimi sina shida, lakini shida ni mashabiki wangu.
Yes.
Kitu cha kwanza, mimi wakati tunazunguka, wengi wananiambia, wengi wananipostia huko wakiniambia, wakinitumia message inbox, wakiniambia hii mambo yenu ni serious kweli, ni serious kweli. Na unajua kweli mimi nina hamu ya kupiga mtu. Unajua wakati mtu anakuambia hata hii sidhani kama hii ni content mnafanya. Unajua wewe mtu unajaribu kuongea lakini wewe haujajua. Unaona kwanza mimi shughuli zangu zimesimama za kimuziki kwa sababu ya kitu kama kile. Na wewe huko unaniambia tuko tunafanya content.
Yes.
Sasa hiyo content mimi nataka tu usubiri uongoje siku itakayofika, lakini sasa hiyo tarehe 29 mimi naona itakuwa pia mnachosha watu. Juu mimi nilikasirika siku moja wakati niliarrange show fulani na nimesema tarehe tufanye tarehe 24 na wakasema tarehe 31 na kila fan amejua ni tarehe 24. Sasa unaona wana give up. Alafu sasa mimi nitakuja kwa mtandao kuambia nini tena? Sasa mimi ndaona muongo.
Sasa unaona kama shughuli kama hiyo tulifanya ndio, lakini sasa pia management ya pale ile place, you cannot change anything from that management because they have their own plans na our fans tunaweza waongelesha, that's why tuko hapa kama wewe uongee kama wewe.
Eh.
Tarehe 29 kila kitu kiko in place, ring iko, boxing gears zote ziko, ni wewe tu kujiavail tarehe 29. Sasa niwaambie mashabiki zako, mimi tarehe 29 bwana najitupa uwanjani na kuanzia saa 4 pale basi niko ndani ya ring.
Mimi niko tayari kwa sababu mwili ni huo huo, wa kupiga na wa kupigwa ni huo huo, kwa sababu mimi bora nikuwe tu present pale, lakini wale mashabiki sijajua watasema nini kuhusu hilo, wataona tunafanya mchezo kwa sababu tarehe 14 mimi kusema ukweli sijafeel poa mwanzo, wakati nilikuwa najua posta ya kwanza ilisema tarehe 14, nikakuja kuona posta ya pili inasema tarehe 15.
Yes. No. Tarehe kumi na tano.
Sasa kusema ukweli sikukwambia, lakini kuna venye nilizua kidogo, na unajua mimi wakati nikizua, sasa unajua mimi nikizua mimi naona unaongoja siku ambayo pia umeambia mashabiki mpaka naogopa kuriposti tena niwaambie tarehe fulani.
Umejaa ngori.
So hiyo ya kuposti tena ni kazi yenu, kwa sababu mimi sitaki kukua muongo. Ni posti hii tarehe, ni posti ile tarehe na ni posti ile tarehe ingine tena.
Yes.
Tarehe 29 ikifika tuseme wacha tuikuwe tarehe 1 mwezi ujao. So hiyo mambo ndio inafanya mashabiki wananiona muongo.
Yes.
So kusema ukweli, siwezi posti hiyo posta tena, na mimi niko chini yenu, bora nijikute wapi?
Kwa ring.
Eh, nijikute kwa ring, kwa sababu nikifuatilia mambo na posta mi ndaona kichwa inaruka.
Mhm.
Eh, ni hivyo tu.
Okay, asante sana. Huyu ni Hamrash anasema ya kwamba yeye amejaa ngori na ametegea tu kupiga mtu, yeye mambo mengine hajui. Na tarehe tumewaambia kama mashabiki wa Hamrash, mashabiki wa Titi Boy na mashabiki wa Sema na Mwananchi ya kwamba tuliconfirm na management ikawa ya kwamba umepanga Rumba night kwa hiyo siku sasa hatungeweza kuilazimishia sababu they are the hosts na hatuna uwanja mwingine wa kupigania hiyo ngumi, so tunaomba radhi kwa mashabiki wa Hamrash, mashabiki wa Titi Boy na mashabiki wa Sema na Mwananchi ambao wale walikuwa wamejipanga kwa hamu ya kwamba watakuja kuona pigano hilo la Hamrash na Titi Boy.
Maybe Hamrash, sababu umesema ya kwamba wewe ushajipanga na hii shughuli nzima unatarajia kwamba ukuwe umeikamilisha kwa ile pigano la tarehe 29. Wewe maybe itokee ya kwamba Titi Boy amekupiga na kuambie basi kwenye hili pigano nikikupiga unaniachia ngoma yangu, wewe ukimpiga unaniachia ngoma, yaani yeye akikupiga hiyo ngoma anakuachia. Yaani wewe mbona najichanganya? Wewe ukimpiga hiyo ngoma unaenda unatoa video, akikupiga yeye wewe unamwachia ngoma anaenda anatoa video. Wewe unasemaje hapo?
Mimi hapo sikatai kwa sababu hiyo hilo pigano ni la kuleta uhusiano mwema, ila si uadui. Na mimi kweli uadui ni siku ya.